Lakini sio kwa ubaya.
Bana, Wolper leo amesema kwamba Harmonize anajua kupenda na anajua mapenzi.
Nani?
Wolper.
Anakumbuka show zile. Show za Kimakonde zinakuwa za kibabe babu. Si hatufeli. Mimi nikimchukua mtu wako ameisha. Sisi nakwambia ukweli. Sisi tumefundishwa huku bana.
Watu wakajiuliza au kamisi.
Wa Makonde hatujapelekwa hospitali. Maana kibongo bongo mimi nashangaa. Wewe mtoto wa kiume unapelekwa hospitali? Sasa kufanya hospitali wewe unaumwa au? Hospitali anapelekwa mgonjwa wa malaria, mgonjwa wa TB, mgonjwa wa ukimwi, mgonjwa wa kifua, mgonjwa wa kichwa. Wa Makonde watu wa kusini wapelekwe hospitali, wewe nisikize mimi. Unapelekwa Chaka, unapigwa mtama mmoja hadi down. Kabla hujafika chini biashara imeisha. Sasa wewe sio kwa gongo sindano za sumu zile, ulegee kidogo, ujisikie maumivu hamna. Wewe baadaye ukishakuja kukutana na show show, wewe huwezi kuwa na show show. Tayari ushadungwa masindano ya ganzi. No show. Ndio yani ndio maana sasa hivi kuna watu sasa hivi kama vipi sijui ukienda mara moja kuna dawa. Ndio nyinyi mnaenda hospitali. Wewe mimi nichukua madawa yao yale wakati mimi nimetoka kusini. Nimetoka kusini.
Kusini kuchele.
Nimezaliwa kusini Umakondeni. Kule ukishazaliwa tu. Kule ukipelekwa tena tunapelekwa Chaka. Umuoni baba, shangazi, mjomba, ndugu wala mpenzi. Baada ya miezi miwili uko Chaka unajua. Huko unasikia simba, chui, mafisi, makunguru makunguru haya, manani, mabundi bundi. Kwa msituni huko babu. Wewe babu vipi wewe? Kwa hiyo ukiletewa show, show inakuwa kibabe. Wewe mbona Konde Boy? Wanamhangaikia mpaka sasa hivi. Yule bleach la Kikongo sasa hivi anakatakata viuno ndio clip zake. Daily. Alafu jomba mchumaa atarudi. Aturudi sasa hivi tuko kwa Posho Queen. Posho Queen mwogoja ng'ombe, umemwelewa? Tukumweka ndani.
Ndio kusema kwamba labda Wolper kamisi.
Mwogoja ng'ombe babu.
Ndio kusema Wolper kamisi Harmonize.
Wopa kamisi mwogo nini kamisi mwogoja ng'ombe? Wopa kamwiko. Babu vipi? Mbona hajamisi wale ambao wamepelekwa pelekwa hospitali kibongo bongo ambao mmekutana nao kibao? Kakutana na Goma kutoka Chitoli huko au sio bana? Ishavurugwa, kaja mjini hapa katafuta maisha, kajipata hela. Kapata hela fresh, akina Posho Queen hao. Max wanakumbuka udambu udambu. Babu vipi wewe? Sisi tumetoka msitu jamangu. Watoto wa kusini usiwajaribu. Hawatumii kitu chochote. Maana sasa hivi nasikia sijui mnatumia tumia nini, mnatumia tumia nini mpaka mganga aje akupe dawa sijui unywe, sijui ufanye nini, mdosi hatuna. Pia lefa kipuliza nini filimbi dakika 90. 1-0 hat-trick. Babu vipi huyo? 1-0. 1-0 umesikia Simba hii? Au Azam?
Okay,
Hiyo Yanga unakula mtano 5G, 4G au 3G. Yaani lazima upigwe hat-trick. Au Pacome lazima ingie kambani, Aziz Ki lazima ingie kambani, Zuzu na Max lazima zingie, Musonda lazima ingie kambani.
Pacome lazima ingie kambani.
Nini?
Diamond amepost kwamba
Diamond kaweka, Harmonize kaweka vile vile.
watoto wa Mama Kizimkazi.
Yes. Mbona hawajasema watoto mtu na kaka yake tumeungana? Kwa nini wamesema watoto wa mama Kizimkazi? Walikuwa sehemu ya Ikulu, sehemu ya rais. Umeelewa? Hata Twaha Kiduku na Mwakinyo wakiletwa pale Ikulu lazima utapiana mikono, lakini wakishatoka pale kila mmoja ataendea na mboi zake. Upo hapo? Kwa hiyo kuweka status ya Harmonize, kuweka status ya Diamond, hiyo ni moja ya biashara, lakini bato liko pale pale. Upo hapa, hamna undugu wala familia. Sawa?
Kuna shabiki wa Harmonize alisema kwamba pale kinachoonekana pale hakuna lolote zaidi ya unafiki. Na yeye kweli Meja Dingano anaamini kwamba ni unafiki.
Safi, ndio ni unafiki. Tena mimi nasema unafiki, unafiki, unafiki ambao Mungu hataki kwenye mwezi. Acha tuongee ukweli bana. Diamond na Harmonize wamefanya kitu cha kinafiki jana, alafu kwenye huu mwezi.
Unaungana na Juma Lokole.
Siungani na Juma Lokole. Mimi siungani na, alafu sikiza wewe. Nakuomba nitaharibu interview wako, utaondoka sasa hivi. Bosi wako anajua akikaa na mimi amzungumzii mpumbavu mpumbavu ninayemzungumzia hapa, sawa? Mimi sizungumzii watu ambao wame left group. Umenyelewa wewe? Huu mwezi mtukufu usinizungu tena, usiniharibie somo wangu. Nafunga na muomba Mungu. Nafanya hapa interview kwa heshima yako tu. Usinitajie watu ambao wamesha left group. Umenyelewa nakwambia? Huu mwezi mtukufu tafadhali ongea vitu ambavyo vitamini vitawapelekea mafans pasipokuwa na uchachu. Mafans wengine wamefunga kama mimi nilivyofunga. Sawa? Imani yangu mimi Na funga yangu ni Uislamu. Sasa ukiniulizia maswali ya watu kidogo ambao wako tofauti na Allah, tutagombana.
Okay, lakini pia tumeona msanii Rayvanny ameappreciate kwa kile ambacho kimeweza kutokea.
Tena huyo ndio usimzungumzie kabisa katika msanii ambaye hajui hata ingie wapi atokee wapi ni huyu Rayvanny. Kwa hiyo hapa bado mpaka sasa hivi tunaona kabisa Rayvanny bado yuko timu Wasafi. Yaani anafurahia kitendo cha Harmonize na Diamond kupeana mikono. Wao juu ndio wanampoteza yeye.
Lakini kuna ubaya gani?
Sio kuna ubaya gani? Umeshamwona Harmonize ametoa big up kwa Rayvanny anavyokutana na Diamond? Umeshamwona Harmonize ametoa big up wakati wamepiga nyimbo yao wakati Rayvanny akashatoka kule uchafuni? Harmonize hafagilii upumbavu. Umenyelewa? Umeshamwona Harmonize anamsifia Rayvanny kwa anachokifanya kupitia Diamond? Eh? Ushaona wewe? Lakini kwa nini Rayvanny kabla ya huyu Makonde na huyu mtoto wa Kigoma kukutana pale kwa mama Kizimkazi kusalimiana baada ya iftari, au sio bana? Kwa nini Rayvanny amekuja juu, anakuja kwa hashtag? Anapenda yeye, anafurahia. Why? Kwani yule management yake na kazi gani yule mtoto?
Lakini ukiangalia tukio watu wengi wamependezwa na kile ambacho kimetokea.
Yes, hayo si maono ya watu tofauti tofauti.
Na yeye Rayvanny katoa maoni yake, lakini
Nimekuambia hivi, Rayvanny hataki kutoa maoni kwa sababu Rayvanny bado yupo kwenye bato. Maoni utoe wewe.
yeye kama msanii hatakiwi.
Hataki kutoa bato. Umeshamwona msanii yote ametoa ile bato? Zede Mwana FA peke yake ambaye ni naibu waziri. Rayvanny kwa upeo kwangu mimi, sidhani kama ingekuwa yeye angefikiria akaanza kuwapa wale challenge. Wakati yeye mwenyewe yuko kwenye tour zake huko anafanya mambo yake. Mimi nilijua wale wanaopeana mikono Rayvanny atoe bakola hapa katikati. Ingeenda. Yeye ndo kwanza amekaa kwenye ukurasa wake, hongera sana hivi na hivi. Ajui kama yeye mwenyewe anapepea. Wewe uko duniani unafanya maajabu lakini mtu wa Tanzania hapa ajui. Watu wako busy mkono wa Harmonize na Diamond.
Okay, kuna mmoja kati ya mtangazaji kutoka kituo kimoja cha radio, nisingependa kutaja jina lake, amesema kwamba Harmonize kumpa mkono Diamond amewakosea mashabiki wake. Hiki nacho unakizungumziaje?
Kamkosea shabiki gani? Kwani shabiki anataka mkono wa Diamond? Mbona waandishi wa kibongobongo wa mchongo nyie? Eh?
Yaani kile kitendo ni kama kalitaya fulani kwamba kakubali kwamba yaishe.
Wapi limefanyika swala? Kabla hujaongea, uliza hilo swali limefanyika wapi? Clouds, EFM, TBC. Nape na huyu ameshindwa kumkutanisha Alikiba na Diamond. Kama Mama Samia alikuja kumaliza kesi ya Feitoto na Heri Engineer. Naomba umalize swala huyu mtoto. Oda hiyo babu. Asubuhi tunasikia Feitoto kwa Azam. Uongo?
Ndio kama ilivyotokea.
Mwana FA ikapigwa simu bana, hao tumemwalika lakini wakija hapa sitaki tofauti zao. Pale ni Ikulu, hatuwezi kuharibu hali ya hewa. Umenielewa? Lazima waonyeshe kwamba hapa wameelewana. Baada ya hapo watendelee mambo yao huko nje. Oda hiyo babu. Kilichofanyika jana wala msifurahie.